Na kaka, habari yako Mashaka?
Bwana mimi niko vizuri, bwana niko vizuri kweli kweli, shabiki na mwanachama nguli kabisa wa Yanga, bwana rais wa keke wote Tanzania, semaji la kafula kutegemea jeshi la mtu mmoja. Baba mimi niko vizuri. Sasa niwaambie wale mashabiki zangu kwamba nimerudi. Mechi kama kadhaa hivi hawajaniona kwenye vipaza. Sasa niwaambie mwenye vipaza vyake nimerudi. Nilikuwa zangu Iringa kule, mtoto wa dadangu alikuwa amecheza, alikuwa amekwenda kucheza mtoni na wezia kwa kuvua samaki. Bahati mbaya I am less in peace, bwana akawa amesombwa na maji nikafariki. Nikawa nimekwenda kumzika. Kwa hiyo mechi kama kadhaa hivi Yanga sijaiona. Sasa wakati nipo Iringa kule Yanga amecheza dhidi ya CBE kule Ethiopia, nilikuwa zangu Iringa. Wakati narejea Dar es Salaam Yanga alikwenda kurudiana na CBE tukamlamba goli 6 pale wapi pale Zanzibar. Sasa kwenye mechi kadhaa Yanga kama amekwenda kucheza dhidi ya Ken Gold juzi, nao mechi kwenda, watu wengi wakawa wanajiuliza rais wa heke wote Tanzania mwana kapotea. Sasa anasema mimi mashabiki zangu nipo nimejaa tele na hatimaye sasa nimerudi sasa kwenye vipaza leo Yanga dhidi ya Kino Boys wana KMC aka vibonde wetu ambao 2023 24 Kino Boys alionja joto ya jiwe 5 mzunguko wa kwanza.
Mashaka Kapingo, wananchi leo mbona usiku sana? Mechi kama za UEFA?
Unajua sisi tunataka watoto wote wamalize michezo yao waende wakalale. Unajua ule msemo kwamba kakojoa ukalale. Tunataka watoto wote. Nimeona hata toto la Mudi linacheza saa 12. Shoga yake yule Azamu alienda kugawana pointi kule Zanzibar, kacheza saa 10 mpaka saa 12 bwana kashona kijola kule. Sasa kashona kijola kule kiblangeti, sijui anakwenda kuoa nani, sijui ataoa lini, atajua yeye mwenyewe. Sasa naona huyu Azam FC AKF Ngamalishi, naona kwenye msimu huu sijui kama atakamata nafasi ya pili, maana ameenda kumgia pointi toto la Mudi shoga yake yule kule Zanzibar. Sasa leo tena kashona kijola, naona to ili Azamu anazidi kupotea.
Azam anapotea.
Sasa huyu tayari huyu kashenda
Kijana wenu sasa si atakuwa anapotea pia.
nani?
Kijana wenu Faisal.
Na ni kwa mimi ndugu yangu tena umefanya rambolea sana. Faisali kwenye ukurasa wake wa Instagram anakuambia sasa hivi naomba wana Yanga wote na mashabiki na wanachama wa Yanga naomba mnifollow muda wowote na saa yoyote narudi nyumbani. Unajua ile timu bwana ni sawa sawa na pombe ya ngomani, kila mmoja anajichotea tu. Sasa Faisal anakuambia huwezi kukaa kwenye pombe ambayo anafananisha na pombe ya ngomani, kila mmoja anajichotea. Kwa hiyo anasema msimu ujao anakuambia muda wowote na saa yoyote bwana anarejea. Na anarudi nyumbani kaka. Utakaje kwenye timu ambayo ikienda kwenye michuano ya kimataifa unaona ipo kama mbio za mwenge? Ushawahi kuona mbio za mwenge zinavuka nje ya Tanzania? Kwa hiyo wale Azam FC nafananisha na mbio za mwenge. Kwa hiyo Faisal mambo hayataki, anakuambia anataka kurudi kwa mabingwa wa nchi. Na mimi wanaonifuatiliaga kwenye vipaza vingi vingi kwenye media mbalimbali, hata wewe nilishawahi kuzungumza kipindi kile mgogoro wa Faisali na Yanga unaendelea. Nilisema huyu Faisali huyu ni cha kubanga cha kubanga huyu. Huyu bado anaipenda Yanga, bado ni cha kubanga cha kubanga tu, muda wowote na saa yoyote anarudi. Bwana yale ambao wananifuatiliaga ninazungumza. Bwana Faisali huyu hapa bwana. Bwana muda wowote saa yoyote Faisal mimi namkaribisha kwa sababu ukimwangalia Faisal ni mchezaji mzuri. Hebu angalia kwenye ile mishuti ya blockbuster 1 mizali mita 200 imo. Angalia kwenye ngazi ya taifa ule mgolo uliofunga dhidi ya nani wale, unaambia mita 200 imo. Ukiangalia hata kwa juzi juzi ameshinda goli. Sasa amekuja kwenda kukutana na watoto wa Mudi. Mwisho wa siku sasa unajua tena, unajua kilichomkimbiza Dube. Kilichomkimbiza Dube kwamba wale Azam wakikutana na watoto wa Mudi, viongozi wa Azam hawatakagi wawanyoa watoto wa Mudi wachezaji. Na ndio maana hata Dube kipindi kile yupo Azam, moja kati ya mtu aliyokuwa anaongoza kuwanyoa watoto wa Mudi. Sasa viongozi wa Azam walikuwa wanakasirika, na ndio maana Dube akasema kama mnataka mambo bora niende sehemu ambao naweza nikajinafasi ili wanawagaragaza vizuri watoto wa Mudi. Kwa hiyo hata hii Faisal mwenyewe anatamani, hata siku ile alipocheza na watoto wa Mudi kule Zanzibar alitamani sana kuwanyoa wale watoto wa Mudi.
Topolo, turudi kwenye mchezo wenu. Unatazama kwa mchezo wa aina gani siku ya leo?
Kwanza.